Nimezaliwa kwenye shida, nimekulia kwenye shida. Kiufupi shida ndizo zimenilea. Nilikuwa na ndoto nyingi sana, lakini ndoto zangu zilizimika ghafla mithili ya mshumaa uzimikao kwenye upepo mkali. Nikiangalia hali ya nyumbani, kichwa kinaniuma. Mimi ndiye tegemeo la wazazi na wadogo zangu. Nikiwa na umri wa miaka 13 nilijikuta nimejiingiza kwenye ushoga baada ya kushawishiwa na rafiki yangu ambaye yeye alishaanza kama mwaka mmoja uliopita. Aliniambia ni mchezo mzuri na naweza kupata pesa nyingi endapo nitakubali. Basi kutokana na shida nilizokuwa nazo, siku sita nikaamua kuingia kwenye ushoga, japo nilihofia sana. Kabla sijazoea hiki kitendo, mwanzoni changamoto zilikuwa nyingi sana, ila kilichonipa moyo wa uvumilivu ni malipo yake. Pesa nilikuwa napata nyingi. Kwa sasa nina umri wa miaka 27 na bado naendelea na mapenzi ya jinsia moja, lakini natamani kuacha. Nahisi unyonge na sio siri, moyo unaniuma sana nikitafakari hatima ya maisha yangu. Naumia, nahangaika, kwa maana sina tena uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Hii inatokana na nyeti zangu kutofanya kazi ipasavyo. Mishipa yote ilishakufa kabisa. Kingine kinachoniwazisha sana ni maumivu ninayopata pale ninapoenda kujisaidia haja kubwa. Naumia sana tena sana kwa kweli. Kwa sasa najuta, najuta sana jamani. Jamii nzima inanioshea kidole mimi, naonekana kama laana au mkosi. Hawanipendi wengine, wakiniona wanatema mate.